Wanawake wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God EAGT Calvary lililopo Kongowe chini ya mchungaji Privatus Simon wamemtegemeza mchungaji wao gari la kisasa kama sehemu ya kumtia moyo kwa kazi kubwa ya Mungu anayoifanya ya kumtumikia Bwana katika kanisa hilo. Akizungumza mara baada ya kumkabidhi gari hilo mgeni rasmi mkurugenzi wa idara ya WWI jimbo la Temeke Mama Askofu Stella Mabuga amewapongeza wanawake wa EAGT Kongowe kwa kufanya tukio hilo la kishujaa na la kutia moyo.
Kwa majina ninaitwa Stella Mabuga, mama mchungaji Mabuga, mkurugenzi wa jimbo la Temeke WWI idara ya wanawake. Leo katika kanisa la Calvary Kongowe kumefanyika tukio kubwa sana la wanawake wa kanisa hili la Calvary wamemtegemeza mchungaji, kwamba wanawake wakitambua thamani ya mchungaji wanaweza wakafanya mambo makubwa katika kazi ya Mungu. Na pia nikaeleza kwamba mwanamke ana utumishi wa karibu pamoja na mchungaji, anafanya kazi pamoja na mchungaji. Na huyu mwanamke akishaelimika akaelewa ile thamani ya mchungaji kwamba mchungaji ni nani kwake, akishafahamu kwamba mchungaji ni nani kwake, anaweza kufanya mambo makubwa sana, kama ambavyo tumeona leo wanawake wa Calvary wamefanya mambo makubwa sana baada ya kuelewa thamani ya mchungaji. Popote pale wanaponisikiliza wanawake, mwanamke kwanza ni mtu wa thamani, mama kama mama. Mama kama mama akijitambua na kukaa kwenye nafasi yake, huyu mwanamke akiwa katikati ya jamii husababisha mambo mbalimbali yakatokea.
Naye mwenyekiti wa WWI wa kanisa hilo IRC Lapa akizungumza wakati wa tukio hilo la kutia moyo amesema kuwa kama idara wameamua kumtegemeza mchungaji wao gari lenye thamani ya shilingi milioni 15 aina ya Toyota Alex yenye namba za usajili T339 ECA ili imsaidie katika huduma yake.
Siku ya leo tumekuwa na siku kubwa ya kumtegemeza mchungaji wetu kwa maana ya kumtia moyo kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya kwa ajili yetu. Tumefanikiwa kumtegemeza gari lenye thamani ya shilingi milioni 15, ni Toyota Alex namba ECA, bado ni mpya kabisa kama ambavyo umeishuhudia kwa macho. Mungu ametupa neema wa mama wachache kabisa, tumeweza kutimiza hilo ambalo tulikuwa tumelikusudia. Kama unavyojua wanawake ni jeshi kubwa. Hapa kuna wanawake wenye shughuli mbalimbali, wengine ni wafanyakazi, lakini na wengine ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa kutumia pesa zao hizo hizo kidogo tumechangishana mpaka zikaweza kutimia na tukatimiza lengo tulilokuwa nalo. Kitu kikubwa tulichokiangalia ni kwamba mara nyingi tunakuwa tunamhitaji mchungaji afike kwa wakati, kwa sababu amekuwa ni mchungaji mwepesi ambaye hata ukiumwa anakimbia nyumbani. Sasa mara nyingi unakuta anatumia pikipiki kufika kuja kutuhudumia. Tukaona iko sababu ya kumrahisishia mchungaji wetu kazi ili hata tunapomhitaji tumpate kwa wakati na kwa wepesi. Hilo ndo tumelizingatia haswa mpaka tukaamua kumtegemeza gari ili liweze kumrahisishia. Natoa wito kwa wanawake wote, kama sisi tulivyofundishwa siku ya leo, mchungaji wetu ni mtu wa thamani. Kila mtu amuone mchungaji wake kama ni mtu wa thamani na ajue kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuweka kwa ajili yake. Ukishaviona hivyo, utaona ugumu kutoa kile ambacho Mungu amekubariki kwa ajili yake. Kwa hiyo kadiri Mungu anavyokubariki, na wewe penda kumtunza mchungaji wako kwa mali zako, kwa fedha, kwa kila kitu ambacho Mungu amekupa.
Naye mchungaji Privatus Simon akizungumza mara baada ya kukabidhiwa gari hilo amewashukuru wanawake wa idara ya WWI wa kanisa hilo kwa tukio hilo kubwa la kutia moyo, huku akiahidi kuzidi sana kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Kwa kweli jambo lililotendeka leo kwa kweli kabisa limenitia moyo na limenifanya niongeze juhudi zaidi katika kumtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hata kipindi kile cha Yesu ukisoma ile Mathayo 21 na mstari wa 2 hadi wa 7 utakuta jinsi gani Yesu Kristo anavyoenda kuanza huduma sasa kwa mission ile ambayo ameitiwa mahali hapa. Alipofika pale mlima wa Mizeituni, wakati anaingia kule bustanini, ilibidi aagize punda ili aweze kumbeba kwa ajili ya kwenda kutekeleza mission yake. Nafananisha na jambo hili ambalo limetendeka kwa wanawake hawa kwamba wamejitoa, kwa maana Yesu alisema nendeni mkalete punda, yeyote atakayewauliza ambieni Bwana ana haja naye. Kwa kweli Mungu alikuwa ana uhitaji kwa ajili ya mtumishi wake kwa kazi ya mahali hapa, na ndio maana wanawake hawa wamefanya kazi kubwa sana Na kwa ushirikiano na kwa upendo walionao kwa mchungaji wao, kwa kweli wameweza kufanya jambo hili. Niseme Mungu awabariki sana. Hali ya jambo lililoko mbele yetu la uchaguzi, kwa kweli kabisa tunaingia katika jambo ambalo ni la muhimu sana, na kama Mungu anavyozungumza katika neno lake ya kwamba inabidi tupate kiongozi, na nilikuwa najaribu kutafakari kwa mambo ambayo yana yumba yumba sasa hivi. Kwa mtu wa kawaida unaweza usielewe, maana unaweza kuona baadhi ya viongozi wa vyama wengine wanaondoka, wengine nini, na kila mtu ana sababu zake anazozungumza. Lakini ukiangalia hata ukisoma katika neno la Mungu, Samueli wa kwanza sura ile ya 8, ukisoma sura nzima ile utaona jinsi gani Mungu anavyoona. Unajua mwanadamu unavyoona sivyo Mungu anavyoona. Wa kipindi kile wana wa Israeli walikuwa wanaona kwamba hakuna mfalme ambaye anaweza akawaongoza, lakini Mungu aliona yuko mfalme ambaye anaweza akawaongoza. Wana wa Israeli waliona hakuna maendeleo kwa kiongozi ambaye aliyekuwepo, waliona kama wanaenda tu, lakini Mungu aliona kwamba kiongozi yupo na maendeleo yapo. Kwa hiyo binadamu wanavyoona tofauti na Mungu anavyoona. Cha msingi ni kwamba niseme tu kwanza, kwa upande wa watumishi wa Mungu inabidi tumuombe Mungu kwa ajili ya jambo lililoko mbele yetu, kwa sababu hatuwezi kutumia akili, hatuwezi kutumia nguvu bila kumwomba Mungu. Tukimshirikisha Mungu, Mungu atatupatia kiongozi ambaye aliye bora na aliye makini, ambaye anaweza katuongoza na kutupeleka mpaka pale tunapotaka tufike, lakini sio kuzungumza tu maneno, kufanya hivi na vile na kuwa unamkosea Mungu, kwa sababu Mungu amesema katika ile Galatia 13 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema kwamba tiini kila mamlaka. Maneno ambayo unaweza kukuta yanazungumza yanaibuka ibuka, hayo lengo hasa ni kujaribu kutaka kutisha, kuogopesha watu ili kuweza kuondoa amani iliyokuwepo.